Familia zaidi ya tano zilifika katika hifadhi ya maiti ya City zikiwa na matumaini ya kutambua miili sita iliyofikishwa katika hifadhi hiyo Jumanne baada ya kupatikana ikioza katika mbuga ya wanyama ya Tsavo. Kwa mujibu wa maafisa wa maabara ya serikali, utambuzi wa msimbojeni wa wafu hao utachukua muda mrefu kwani hali ya miili hiyo ni mbaya.
Ni siku ya tatu tangu miili ya watu sita kusafirishwa kutoka mbuga ya wanyama ya Tsavo hadi hapa hifadhi ya wafu ya City, Nairobi. Familia zinazokisia kuwa wapendwa wao waliotoweka awali ni miongoni mwa wafu hao zimefika mapema hii leo zikitarajia majibu yatakayowaliwaza. Bahero Aweso anahofia kuwa ndugu zake wanne waliotoweka awali ni miongoni mwa wafu hao.
Mmoja alipotea kwanza, alafu baadaye akapotea huyo wa pili, ambapo ni ndugu mmoja hao, baba mmoja na mama mmoja. Alafu mwingine ako Malindi anafanya biashara zake, pia naye akapotea. Na mwingine ni kijana mdogo Mombasa hapa, kijana 18, mtoto wa Mbaraka Khalid.
Maafisa wa maabara ya serikali waliwasili mwendo wa saa 4 na baada ya kikao kifupi jamaa walipanga foleni. Baba, mama ama mtoto wa aliyepotea akitarajiwa kutoa sampuli itakayotumiwa kupima msimbojeni, yani DNA, kwa minajili ya kutambua mili hiyo.
Ni police officer ndio watachukua hiyo results.
Kizungumkuti ni kwamba matokeo ya msimbojeni ambayo haijulikani yatatokea lini yatakabidhiwa maafisa wa polisi wa Tsavo, suala ambalo limepingwa vikali na shirika la Haki Afrika.
Tunataka IPOA waingilie kati, tunataka Internal Affairs waingilie kati, tunataka polisi wa maeneo mengine ndio wafanye huu uchunguzi. Haiwezekani yule mtu ambaye anashukiwa tena yeye kupewa nafasi ya kujichunguza.
Wakenya ambao wapendwa wao wametoweka wameshauriwa kupiga ripoti kwa polisi na hospitali iliyo karibu nao kwa minajili ya kuwezesha sampuli za DNA kuchukuliwa ili kufanyiwa uchunguzi. Baada ya kusubiri kwa siku kadhaa hapa katika hifadhi ya maiti ya City, familia hizi zitalazimika kusubiri kwa muda usiojulikana kupata matokeo ya uchunguzi wa chembechembe za DNA. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.